Dar es Salaam, wapenzi wa muziki wa Afrika Mashariki pamoja na wanamuziki wenyewe waliungana hapo jana kupitia tamasha lililotoa nafasi ya wanamuziki wachanga kuimba kwenye jukwaa moja na wanamuziki wakongwe na maarufu kama Eric Wainaina wa hapa Kenya na Oliver Mutukuzi kutoka Zimbabwe. Rajab Hassan anaarifu kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Wiki hii burudani ya muziki kutoka magwiji wa Afrika Mashariki na Kati inahamia hapa mjini Dar es Salaam.
Hata shule kuingiza mtoto lazima utoe mtoto.
Hapa Eric Wainaina, Slim MC kutoka Uganda, kule Oliver Mutukuzi na vikundi kadhaa kutoka Dar es Salaam.
Kupata simu ni balaa.
Kufirwa nemurume hanzvadzi zvinoda moyo wekushinga, usaore moyo kandereya, Mwari anewe.
Sauti hii nzito ya baba wa kale katika burudani kutoka Zimbabwe itarindima katika usiku wa tamasha la East African Vibes hapo kesho hapa Bongo, Dar es Salaam.
I hope, hopefully, in my case, I'll be able to inspire the youngsters to be who they are and do better after this concert.
Tamasha hili linatarajiwa kwa burudani kwa wakazi wa Dar na makutano kwa wasanii wachanga na wakongwe wa Afrika Mashariki katika kukuza na kutangaza muziki wa Afrika Mashariki. Eric Wainaina ana imani kubwa baada ya tamasha.
Kuna mziki za aina zingine ambazo hazipatikani kwa redio au kwa televisheni, na ni vizuri watu wakuje waone, wasikie mziki yetu ili wao wenyewe waweze kujua kama wanaipenda au la.
East African Vibes ni tamasha la muziki la kila mwaka, na safari hii Dar es Salaam itawakawaka. Lakini wakati muda ukiyoyoma, la kujiuliza wako wapi kutoka Tanzania. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.